Sky Tanzania imetoka wapi?
Yeah, so actually Sky Tanzania ilikuja kwa sababu ni jina la Skywalker tayari huwezi lipata yani, au sio? Skywalker TZ, nikasema sio, wacha tu niweke Sky Tanzania. So actually nilipaswa tu nijiite Skywalker, jina lenyewe kabisa. Kwa hiyo nikaamua kujiita tu Sky Tanzania kwa sababu Skywalker ni ngumu kulipata. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kiini ni Sky.
Sky, so hilo jina ni the brand name Skywalker, Sky ilitokana na nini yani?
Yeah. Yeah. So nipo 2002 nadhani nimesoma Musoma High School.
Okay.
Yeah. Nimesoma arts HGK.
Mm.
So yeah, nilipokuwa form 5 kuna brother yangu mmoja alikuwa kule, tulikuwa tunasali naye.
Mm.
So wakati wa hizi breaks ama weekends naenda pale. So alikuwa na ki MP4 player fulani hivi cha mviringo. So alikuwa na CD za movie.
Mm.
So kuna movie za Star Wars. Yes, yeah.
Mm.
So kwa wale ambao wanafahamu movie za Star Wars, kuna character anaitwa Anakin Skywalker.
Mm.
So nikalipenda tu hilo jina, nikajiita, kwa hiyo nilijiita mwenyewe.
Ilikuwa mm.
So wakati huo mimi niko nasoma pia, ndio nilikuwa nafukuzia kazi yangu ya kwanza ya radio.
Mm.
So unajua mimi nimeanza kutangaza radio niko shule bado.
Sekondari.
Yes, niko form 6.
Mm.
Term ya mwisho kabisa.
Mm. Mm.
Tayari radio ilikuwa na radio moja inaitwa Victoria Musoma.
Okay.
Radio ya, unajua ile radio ule mkoa, ama tuseme mkoa wa Mara, ndio radio yake ya kwanza kuwa nayo. So ilikuwa ni radio fulani na
Victoria FM.
Victoria FM, watu wana hamu nayo, yani kuwa na radio kutoka pale pale.
Mm.
So mimi nilifukuzia ile kazi nikiwa shule.
Mm. Mm.
So ndo wakati najiintroduce na watangazaji watarajiwa wenzangu, mimi nikasema mimi naitwa Sky bana, naitwa Skywalker.
Mm.
Kwa hiyo ikapita hata nilipoenda hewani kwa mara ya kwanza, Skywalker ilikuwa tayari ni AK yangu.
Yeah. Na umeenda hewani kwa mara ya kwanza mwaka gani?
2002 ilikuwa mwezi wa sita, nilipomaliza high school.
Yeah.
Na ilikuwa ni saa 9 sijui ile alfajiri. So kuna ndugu yangu mmoja Emmanuel Mpalang'ombe, ni polisi, niliishi naye.
Mm.
Sio ndugu yangu, bali alinihifadhi tu, nikawa naishi naye kama brother, kwa sababu mimi sikuwa na ndugu pale.
Mm. Mm.
Nikamwambia kaka, naomba unirekodi kwenye kitabu.
Mm.
So nimerudi najisikiliza hivi, nasema huyu ni mimi. Unajua kuna watu waga nawasikia wanasema mimi sipendi ninavyo sound, sipendi sauti yangu, but mimi napenda sauti yangu, yani I love it.
Yeah.
Nikasema da, huyu ni mimi, yani na sound vizuri hivi. Yeah, so ilikuwa ni na picha yangu moja hivi, kama nikiipata nitakutumia, ambayo ndo nilikuwa nimevaa coat sababu ilikuwa baridi, mdogo sana, nilikuwa mwembamba sana, ndo niko hewani, lakini sauti ilikuwa nzito vile vile.
Mm. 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 Mm.
Yeah, mdogo lakini na sound vizuri.
Kwa hiyo kwa namna fulani, yani bado ukiwa mdogo ulikuwa unajua tayari nataka niwe kwenye radio.
Yeah, absolutely.
Nataka niwe journalist. Yeah?
Tena kuna mfano mmoja mzuri, mi kwetu niko kulia, ni wilaya inaitwa Kwimba, moja kati ya wilaya za Mwanza.
Mm. Okay.
So ile eneo makao makuu ya wilaya inaitwa Ngudu. Kuna gazeti moja nilikuwa si gazeti gani, nikaona story ya Fina Mango.
Mm.
Ni Fina alikuwa ana story yake, alikuwa anaongea sehemu, nikasema lazima siku moja, nikaandika pale, lazima siku moja nifanye kazi na Fina, sababu nilikuwa napenda anavyo sound, yani moja kati ya watangazaji wenye sauti nzuri sana Fina.
Mm.
Sijawahi kufanya naye kazi kwenye radio, but fast forward nimekuja kufanya naye kwenye kazi zingine, na ni mtu ambaye ananifahamu, huyu ni Sky.
Mm.
Na nilikuwa nachukua pia magazeti nasoma habari. Mmoja kati ya watangazaji nilikuwa napenda sana usomaji wao ni Bazi Mbakile.
Mm.
Kwa hiyo nachukua ile news naisoma kama niko kama yeye.
Kama yeye. Mm.
Kwa hiyo mimi yani tangu niko sekondari O level nilikuwa na wish naona kwamba lazima nitakuja niwe mtangazaji.
Yeah. Yeah.